Paradise, kwamba Kenya hii ni mahala ambapo kuna watu ambao wanafanya maovu lakini hawaguziki, wanauza mihadarati, ni mabilionea. Gun running and fake gold, wengine wanamiliki bunduki wako tu, wengine wanadili na fake gold wako tu, wengine dola bandia wako tu. Wash wash paradise ndio hii Kenya yetu. 32 billion, the most infamous fake dollars racket involved in a sum of 32 billion found in a house in Ruiru outside Nairobi in February 2019. Je, hawa wote nani anawalinda? Ili hali tuna vitengo vya kutosha vya usalama. Hilo ni swali litajibiwa kwingine. Soma mengi ukurasa wa 6 na 7 Daily Nation. Gazeti la Daily Nation ukurasa wa nyuma linaangazia nini? Je, wewe ni mmoja wale ambao wamehitimu kama walimu lakini hamjapata kazi? TSC imetangaza 14,460 jobs. Hizi ni kazi kwa wale ambao walifuzu kama walimu na walikuwa hawajaajiriwa. TSC imeamua watu wapate kazi. Soma mengi uweze kujua wanaajiri wapi na wapi na mbinu ni gani. Ukurasa wa nyuma gazeti la Daily Nation. Twende kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation. Kunazo taarifa. Vita dhidi ya ufisadi, makachero ama maafisa wa EACC, kitengo cha kupambana na ufisadi, wavamia makazi ya waliokuwa mameneja wa Kenya Power. 6 wavamia makazi yao katika harakati za kuweza kutegua kitendawili cha ufisadi katika Kenya Power. Hao maafisa ama mameneja waliposimamishwa. Soma ukurasa wa 6 Daily Nation. Standard ukurasa wa kwanza, hili zimu la ICC lingali lipo. Phone data links Ruto to witness bribery. Wajua kwamba yule Gicheru alikuwa kule. Paul Gicheru, lawyer, wakili, na alikuwa anahusishwa kwamba kuna mashahidi walihongwa kwenye kesi hiyo ya ICC. Wanasema DP Ruto alihusika. Soma ukurasa wangapi? Wa 6 gazeti la The Standard. Wao wameamua kuangazia ICC. Lakini kwenye ukurasa wa 3, yule mjane wa Fidel, si mnajua Fidel Odinga, yule kijana wa baba, Fidel Odinga kijana wa baba. Kulikuwa na mzozo wa familia kuhusiana na mali ya Fidel na mjane wa Fidel. Sasa wazi kwamba mjane wa Fidel sasa anaitwa Luam. Sasa mali ni yake na yule mtoto ambaye aliwachwa na Fidel. Kuna mali ambaye ameambiwa chunga hii ni ya mtoto mpaka afikishe miaka 18. Hii ingine ni yako mama. Okay, good news, ukurasa wa 3. Namalizia Standard na ukurasa wa 7. Unakumbuka kile kitendawili kwamba kuna manasa ambao walikuwa waende UK wakashindwa kizungu, wakaanguka mtihani wa kizungu, walikuwa 20,000. Sasa kuna wale wamepenya, wameandika vipi? Nurses finally get lucrative UK jobs. Only 13 people have qualified to join Britain's NHS in a program agreed on by the two governments, despite early announcement that there were over 20,000 opportunity for Kenyans. Kwamba kulikuwa na tangazo kuna nurses almost 20,000 wanahitajika kwenda Uingereza, UK. Out of 20,000 wale wanaenda sasa ni 13. Ukurasa wa 7, nurses mnaweza soma zaidi mjue nani wanaenda na nani hawakuenda. We 20,000 out of 20,000, 13 peke yake ndio wanaenda. Lakini hii story ati walishindwa kizungu ni ukweli? Na sisi wetu hawajui. Haya, acha niachie hapo. Wandani wa Ruto wa msaliti ni Taifa Leo. Kuna wale ambao Ruto alikuwa amesema tufanye kazi pamoja, wakasema ndio tutakuombea kura. Inasemekana chini ya maji wao hawaombei Ruto kura, wako tu biashara yao.
Unadhani mko nao, kumbe hamko nao. Soma ukurasa wa pili uweze kujua nani hao wanafaa kuombea Ruto kura, lakini wanaombea wapinzani. Hii Kenya ina maneno, siasa za 2022. Taifa Leo, tuende kwenye sehemu ya dondoo. Polo aanika tabia ya mdosi wake alipotishia kumchukulia hatua kali. Sasa inasemekana huyu jamaa ni wapi huko? Huyu jamaa Kericho mjini. Sasa huyu jamaa mdosi wake wanafanya kazi, alafu kuna mdosi wake. So jamaa akafanya makosa job, mdosi akatisha kumchukulia hatua. Jamaa akangoja tu akiwa pale parking. We kwenda unajifanya hapa mkubwa, na mimi si nakupatianga lift kila asubuhi kwa bodaboda yangu. Ukikuja si mimi ndio nakuletanga kazi. Jioni tena nakuchukua na kupeleka nyumbani na kwa boda yangu. Kama si boda yangu ungekuwa wapi? Na vile uko na mshahara mkubwa umeshindwa kununua hata bodaboda. Mimi ndo nakubebanga kila siku. Hebu andika hiyo memo uone. Kile sijui ni kama alichukuliwa hiyo hatua. Alianika mdosi kuwa anadoea lift ya bodaboda.